Mitandao ya kijamii naweza kusema Dragon Boys imetusaidia sana. Yaani kwa sababu sisi tulikuwa hatuna uwezo wa kujipromote. Hatuna uwezo wa kusema labda tumetoa kazi sasa hivi tukaweke sehemu matangazo nini watu wajue Dragon Boys wametoa kazi. Sisi tunatumia YouTube ambayo ni free, tunatumia Instagram, tumetumia Facebook na sehemu zingine zote ambazo tufanya hapa leo tu hapa.
Mitandao ya kijamii kwa sasa hivi ina faida, sio yani kwa kila mtu ambaye anafanya kazi ya sanaa. Kule kunasaidia kwa sababu kule kuna bring people together, yani kwamba unajikuta upo na watu karibu, washikaji wanakuja wanaamini, nimepost video watu wanakuja tu malaika na jai. Kwamba kwa zamani hizo ilikuwa ni issue sana, yani kwamba ukifanya kitu chako mpaka watu waje kukitambua inabidi sijui uende media, sijui hata walikuwa wanatumia njia gani zamani.
Mapokezi ya kwenye social network kama Instagram na Facebook yalikuwa ni mazuri kwa sababu mara ya kwanza kabisa tuliposti action clip yetu moja, tulishoot tena, nakumbuka ilikuwa ni kwenye kimto fulani hivi, tuliwashoot Laven na Santos. Ni sio kwamba kilikuwa ni kitu kikubwa, lakini kilivyoenda sio wenyewe tunahofia kwamba sehemu location mbaya, kamera mbovu, yenyewe unajua eh? Lakini kilivyoenda watu wakasema, yeah man guys, mnafanya kitu kizuri sana. Hebu endeleeni, hebu tueni kingine, unajua eh? Kwa sisi wenyewe tunakaa tunasema okay, oya wanangu tumefanya kitu kizuri. Hebu tufanye kingine. Kwa hiyo tukaa tunakaa tena tunaboresha, oya ni clip gani sasa hivi? Tufuatilie clip moja ya Wing Chun. Donnie alipita hivi, oya Santos utapita hivi, Laven utapita hivi. Sawa? Sawa, mimi niambie nika kuna shot, Laven anakuambia shot utapiga pale, huyu anakuambia ufanye hivi. Oya, unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa siku tukafanya kitu kingine tena, tukapeleka. Tuko na watu hadi watu wakubwa sana. Sikufichi bro, watu wakubwa karibia naweza nikasema katika industry ya sanaa msanii ambaye hatujui labda vizuri, ambaye hajatusikia sijui ni nani.
Feedback ya mtaani wa Tanzania kikweli wanatukubali sana na wanatupa support sana. Yeah, wanatupa support sana kwa tuweze kufikia pale tunapopataka kila siku.
Ila YouTube first kabisa wakati tuna post, baada ya kama 1 month tukuja tukakuta subscribers walikuwa kwenye kama 1000 hivi, ambacho ni sio kitu cha kawaida kawaida kukuta, yani subscribers, so sio likes au viewers.
Bongo hakuna sehemu mbaya kama Bongo. Bongo hakukubali mtu, sio kwamba hakukubali. Wabongo wanakubali sana, ila wale watu ambao wakubwa, viongozi ambao watu ambao tayari washateka, unajua kwamba tayari yeye ni mtu fulani, labda ni star. Wale watu ambao wana ile potential ya kuweza kukusaidia uka achieve sehemu fulani, wale ndio watu ambao wanakausha. Yaani mtu anaona lakini anakausha. Mimi naamini wakubwa wengi wameona, lakini tena ni very fancy, lakini anakausha kwamba sijui nifanyeje. Hatuna ile passion ya kusema naacha nijitoe milioni 500 mimi niwekeze hata isiporudi baridi.
Bora. Unajua sisi Dragon Boys tuna ile kwamba mimi naenda kushoot men sijala baridi. Naenda naumia, narudi tuna sijala na kape tuna edit na ikieditiwa ikiwa kali mimi nashiba. Noma, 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 noma. Lakini nikishatulia kama imepozi ile, nikirudi ghetto hivi nikikaa hivi miguu imenyong'onyea, da. Njaa sasa sisi tunafanyaje? Kwa hiyo unashangaa kidogo hapo mwenzako anakuita, wewe kuna mandazi mawili na juisi hapa. Ah, wewe tembezee. Sijui unaelewa. Kwa hiyo unakuja mwisho wa siku hatuishi kwa sababu tunajua, tunaishi kwa sababu ya bond na love ambayo tumejiwekea. So Bongo tunafeli sana, wasanii wanajua sana wasanii, lakini hawana bond ya kuweza kuwafanya watu wazungumzie.
Aliyetangulia inabidi hamvute aliye chini. Lakini kitanzania tuko hivi, aliyetangulia yeye ametangulia, hawezi kumvuta aliye chini. Na always anayetangulia abebagi kila kitu. Huwa wanaokuja ndo wanakuja kama na teknolojia mpya, kama kuna kitu chochote. Sasa kwa wanaokuja ndo wana vitu ambavyo wanaweza tukasema okay poa, tuitoe soko letu hapa tulipeleke hapa. Ila watu ambao tuna hizo akili au watu wengine ambao wapo na hizo akili hawachukuliwi serious and always wanachukuliwa simple na hawasaidiwi. Mimi naweza nikasema hivyo. Kitu ambacho siwezi kusahau kwenye maisha yangu, nishai kuendaga kwa msanii mmoja hivi, japo siwezi kumtaja, lakini wakati tunaanza 2013 nahisi tulimfuataga kuhusu kwani atusaidie na sisi tunataka kuigiza na nini na nini na nini. Alichotujibu kuwa mna duka la nguo zuri, alafu mimi nina duka la mtumba. Nguo zenu mpya mnauza bei rahisi na nguo zangu za mtumba nauza bei ghali. Kwa hiyo nyinyi mtanishinda, tusiwezi kuwasaidia, ila jitahidini mnaweza. Hicho kitu siwezi kusahau.
Kuna vitu vingi, unajua kazi ya usanii sio rahisi, kazi ya sanaa sio rahisi. Tumekutana na challenge nyingi, tushafanya kazi ya tujala, unashoot action, unapigana action, unapigana ngumi. Lakini mnakula sambusa za buku. Alafu mpo watatu.
Kwa hiyo moment ambayo nikikumbuka ninaniumiza ni moment ambazo tunaenda kwenye kuelekea kwenye mafanikio afu tunakutana na vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo situation kama kukaa hivi bila kubonyea nini ni situation ambazo mimi naamini zitapita, kwa sababu katika maasla wote wanaotafuta lazima wapite hiyo moment. Mimi na cha kwanza ambacho naweza nikawashauri serikali, kwanza waweke sanaa kama ni moja ya kitega uchumi cha kupatia serikali kipato kama nchi za wengine. Mbona tunaweza? Serikali yetu ya Tanzania very massive. Magufuli akikaa pale kati akisema focus hicho kitu, kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Kwa mfano nilitamani sana, kwa mfano kama nitolee mfano kama Bagamoyo. Bagamoyo yote ile ingekuwa ikajengwa vizuri sana, very beautiful. Ifikie wakati serikali yenyewe itoe budget kama inavyotoa kwenye ujenzi wa mwendo kasi na flyover. Utoe budget kabisa hata trilioni 100, 200. Tafute sehemu pajengwe, wakae na watu wanaojua kwamba bwana filamu inahitaji nini, inahitaji hold nini, inahitaji nini, inahitaji nini. Tengeneza hapa hata miaka miwili mitano. Ni massive kama ilivyokuwa Hollywood, kwamba ni sehemu kubwa sana ambayo hata ikishutiwa mara elfu huwezi kujua kwamba hata ikiwezekana ndio sehemu ambayo watu wanabomoa, wanajenga seti nyingine.
Kiukweli serikali inabidi iangalie sana, iangalie hii tasnia ambayo ya filamu, kwa sababu unajua Bongo watu tunafanya kazi, ila hamna hata sehemu ambayo unaweza kusema hii ni sehemu ya serikali ambayo serikali wameinvest kweli, wameinvest hela zao kutengeneza kitu ambacho labda msanii yoyote hata wa chini wa juu, kazi zote za standard zote, kwamba hii ni standard ya juu, kwamba kazi ziko hivyo, kuna standard, kuna kawaida, kuna low, ambazo zote zinaweza zikachukuliwa, serikali wakawa na labda na sekta yao au taasisi yao ambayo inasaidia filamu kuuzwa nje, kuuzwa Bongo, yani kwamba ni sehemu kama ilivyokuwa labda walivyokuwa jamaa Steps ya Kariakoo walipokuwaga. Sasa serikali ungekuwa na kitu kama kile something big, yani sababu ni serikali, ukishasema ni serikali, ni something big, kwa wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa ambacho naamini kitaingizia kipato serikali, kitaingizia kipato pia na hao wasanii wenyewe ambao wanafanya hizo kazi.